Kwamba utalii na maonyesho nchini China unazidi kuongezeka ukiwavutia wageni wa ndani na nje kupitia michezo ya kuigiza, ngoma na sinema maarufu kutoka Chengdu, Chongqing hadi Hangzhou. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Maonyesho ya sanaa za maigizo ya China yanapiga hatua huku watalii wengi wakipanga safari zao kwa ajili ya michezo ya kuigiza na drama za ngoma ambazo zinakuwa vivutio vya lazima kuonekana, kuvutia watazamaji wa ndani na nje ya nchi. Sinema kutoka miji ya Chengdu na Chongqing kusini magharibi mwa China hadi Hangzhou mashariki mwa China sasa zimekuwa vivutio maarufu vya kusafiri kwa njia zao wenyewe. Ripoti ya hivi karibuni kutoka kwa Chama cha Sanaa cha Maonyesho cha China inaonyesha kwamba maonyesho yanayohusu utalii yanazidi kuimarika kutokana na teknolojia ya hali ya juu na usimulizi wa hadithi uliokita mizizi katika urithi wa kikanda. Moja ni tamthilia ya kihistoria ya Chongqing mwaka 1949 ambayo imerejea jukwani ikiwa na vielelezo vilivyoboreshwa na hati iliyorekodishwa. Onyesho hilo lililowekwa wakati wa ukombozi wa mji huo mwaka 1949 linatoa heshima kwa mashujaa wa mapinduzi na limevutia watazamaji kutoka sehemu mbalimbali. Katika mji wa Chengdu mkoani Sichuan, watazamaji walivutiwa na maonyesho ya Spring Dawns Along the Su Causeway, mchezo wa awali wa kwenye jumba la kuigiza la taifa la China. Toleo hilo halikuishia katika kusimulia hadithi, lilienea hadi katika ziara ya kitamaduni za ulimwengu halisi katika makumbusho ya Three Su Memorial ya Meishan. Su watatu wa enzi ya Song ya kaskazini ni familia ya fasihi yenye uwakilishi zaidi katika China ya kale. Wakati huo huo, katika mji wa Hangzhou mkoani Zhejiang, opera ya Yue Opera My Grand View Garden, muundo wa kisasa wa Dream of the Red Chamber, ilivutia mashabiki kutoka kote duniani. Watazamaji wanapoingia kwenye kumbi za sinema na kufuata mkondo wa maonyesho, safari zinazohusiana na maonyesho nchini China zinabadilisha mandhari ya kitalii kwa kuchanganya utamaduni na ubunifu ili kujenga uzoefu wa usafiri usiosahaulika. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.